Naomba moja kwa moja niende katika neno la Mungu ambalo Mungu amependa atushirikishe mchana wa leo. Amen. Basi kichwa cha habari ya ujumbe wetu wa leo kinasema WOKOVU. Bwana Yesu asifiwe. WOKOVU. Na neno litakalotuongoza katika ujumbe wetu huu litatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza na mstari wake wa 16. Tasoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16. Nitasoma kwa jina la Yesu. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao WOKOVU kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia. Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao WOKOVU kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, kwa kadri ambavyo vizazi vimepita, tumekuwa wanadamu tukijitafutia mipango yetu ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tukajikuta wengine tumezaliwa kwenye Uislamu, wengine tumezaliwa kwenye Ukristo, lakini kwenye imani mbalimbali, kuna wa Roman Catholic, kuna Waanglikana, kadha wa kadha. Lakini hayo yote tulikuwa tunayafanya kwa sababu tulikuwa tunamtafuta Mungu wetu, tunajaribu kumtafuta Mungu. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni mpango wa mwanadamu wa kumtafuta Mungu. Lakini tunapozungumzia habari ya WOKOVU, WOKOVU ni mpango sasa, ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma neno la Mungu hapa kutoka katika kile kitabu cha Rumi. Nitatoa kwanza tafsiri ya neno Injili, kwa sababu neno tumesoma linasema kwamba kwa maana sionei haya Injili. Tutajaribu kuangalia maana ya Injili. Lakini pia sehemu ya pili anasema kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao WOKOVU. Tutakwenda kuangalia pia maana ya WOKOVU. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mujibu wa Biblia, Injili ni habari njema zinazomhusu Yesu Kristo Bwana wetu. Ni habari zinazoelezea kufa kwake, kufufuka kwake, kupaa kwake na hata atakaporudi tena. Kwa hiyo hiyo ni habari njema kwa wale wanaookolewa. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa habari hiyo kwa wale wanaopotea wanaona ni upuuzi. Wanapohubiria habari za Yesu Kristo wanaona ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe. WOKOVU pia katika kamusi ya kawaida ya Kiswahili inatafsiri kwamba ni tendo la kutolewa kutoka hatari. Ni tendo fulani la kutolewa katika maangamizi fulani, katika ajali fulani, katika shida fulani. Mtu akisema kwamba ameokolewa pale ni kwamba ametolewa kutoka katika lile tatizo ambalo alikuwa analipitia kwa wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibibilia, kama nilivyosema, ukombozi wa mwanadamu, WOKOVU wa mwanadamu unahusisha ukombozi wa mwanadamu ambao Mungu aliufanya kutokana na matokeo ya dhambi ya mwanadamu na hukumu ambazo Mungu tayari alikwisha ziweka. Kwa hiyo Mungu anatuokoa hapo kutoka kwenye hatari zozote zile ambazo tunakutana nazo au tulikutana nazo au tutaendelea kukutana nazo. Mungu anatutoa huko. Na huu wokovu ambao Mungu anautoa ni wokovu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Wokovu huu unakuja pale ambapo mtu akishalisikiliza neno la Mungu, akishasikiliza hii habari njema inayomhusu Kristo Yesu, akakubali, akakubaliana na kile ambacho amekisikia, akaamua kugeuka, kuacha mambo yake mabaya na kumfuata Yesu Kristo, mtu huyo tayari ana uwezo wa kubadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako unapokubali kwamba Kristo Yesu alizifia dhambi zako, tayari wewe unageuzwa, unakuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha wokovu wetu, ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo kabisa sura ile ya kwanza na ule sura ile ya kwanza na ule mstari wa 26. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, ili akatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, akatawale ndege wa angani, samaki wa baharini, akatawale nchi yote pia, vinavyotambaa vyote vitawaliwe na huyu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaangalia hapa kwamba Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Kama alivyo yeye mtakatifu, mwanadamu aliumbwa kuwa ni mtakatifu. Kama alivyoumbwa yeye kuwa na haki, Mungu alimuumba mwanadamu akiwa na haki. Kama vile alivyomuumba mwanadamu kwamba akatawale, ndivyo ilivyokuwa Mungu alimpa mamlaka yote mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoendelea kusoma katika kitabu hiki cha Mwanzo, hasa katika ile sura ya 3, tunakutana na habari nyingine tofauti na mpango wa Mungu. Tunakutana sasa Shetani anaingiza dhambi kwa mwanadamu kupitia Hawa. Bwana Yesu asifiwe. Pale Shetani anapomwambia Hawa kwamba ati Mungu amesema msile miti yote ya bustani, pale ndipo tatizo lilipoanzia. Pale ndipo mwanadamu akaanza kugeuzwa nia yake, akaanza kugeuzwa ule mfano wa Mungu, akaanza kumshakia Mungu, akaona kama vile Mungu hawezi tena. Akaona kwa nini Mungu anaficha mambo mengine na mengine ametupatia, kwa nini asitupe yote? Shetani anamwambia kwamba Mungu anaona kwamba mtakapokula hilo tunda la katikati ya bustani mtafanana na yeye Mungu. Tunaona jinsi ambavyo Hawa pale anashawishika, anakula tunda na anakwenda hata kumgawia mume wake, naye anakula. Hapo hapo baada ya kula wanajikuta kwamba sasa hawana tena mfano wa Mungu, hawana tena sura ya Mungu, hawana tena ule ujasiri wa kusimama mbele za Mungu, hawana tena ule mpango ambao Mungu aliuweka ndani yao. Ukisoma kitabu cha Mwanzo inakwambia kabisa jinsi ambavyo walikuwa kwenye bustani ya Eden na walikuwa huru. Walikuwa wanazunguka kwenye bustani ya Eden wakiwa uchi. Hakuna aliyemshangaa mwenzake, kwa sababu Walijaa uungu ndani yao. Lakini baada ya lile tendo wakajikuta wako uchi, Biblia inasema. Wakajikuta wako uchi, wakajificha. Wakaona hawafai tena ndani ya mpango wa Mungu. Wakajificha kabisa. Wakati Mungu alikuwa na tabia ya kuwazungukia watoto wake. Alikuwa anawapenda kupita upeo. Kila siku jioni wakati wa jua kupunga, alikuwa anapita bustanini, anawasalimia, anaongea nao. Lakini siku ile alivyopita katika bustani ya Eden, anaona watoto wake hawaonekani tena, wamejificha. Ndipo Mungu anamuuliza Adamu, uko wapi wewe? Umekula lile tunda nililokukataza usile? Adamu anasukuma mpira kwa mke wake. Na mke wake anaulizwa, anasema ni nyoka. Lakini ukweli ni kwamba hapo ndipo tulipopoteza mahusiano yetu na Mungu. Hapo ndipo dhambi ilipoanzia. Rumi 3:23 anasema watu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kwa sababu ya dhambi ile ya pale Eden. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na mimi tunahusika katika hii dhambi kwa sababu wote tumetenda dhambi kwa ajili ya Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa tumeona namna jinsi ambavyo dhambi imeingia ulimwenguni na bado Mungu anampenda mwanadamu. Ukisoma katika agano lile la kitabu cha Mwanzo sura ya 3 hiyo hiyo ambapo dhambi ilianza, ukija pale kwenye mstari wa 21, Mungu anamchinja mnyama ili aweze kupata ngozi ya kuwavika wale Adam na mke wake, kwa sababu tayari walijiona wako uchi. Pale ambapo Mungu anamchinja mnyama ni injili ile, kwa sababu katika kumchinja mnyama damu ilimwagika pale, damu ambayo katika Agano la Kale tunaona ndio iliyokuwa inafanyika kuwa kipatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa kipatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo tunaona anawavika nguo na anawalaani, anawatoa katika bustani ya Eden. Tayari kifo kimeingia, kifo cha kimwili na kifo cha kiroho. Mwanadamu hana ujasiri tena. Mwanadamu hana mahusiano tena na Mungu. Mwanadamu amepotea, haonekani tena alipo. Ndiposa tunaona kwa upendo wa Mungu Baba, Mungu anaruhusu mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Lakini kama nilivyosema, katika Agano la Kale wanyama walichinjwa ili kuweza kupata damu ambayo makuhani waliichukua na kuipeleka patakatifu pa patakatifu ili kuomba msamaha mbele za Mungu, ili kurudisha mahusiano ya baina ya yule mtu na Mungu. Na zoezi hili lilifanyika kila wakati. Mwaka huu mtu akimchinja mnyama kwa ajili ya kutoa kitubio mbele za Mungu, dhambi ilikuwa inafunikwa kwa mwaka mmoja. Dhambi ilifunikwa, lakini mwaka uliofuata dhambi ilikuwa inarudi kuwa pale pale tena. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ilifunikwa kwa mwaka mmoja. Mwaka uliofuata tena ilibidi mtu yule achinje mnyama, damu ipatikane kwa ajili ya upatanisho. Hali hiyo iliendelea miaka kwa miaka kwa miaka, karne kwa karne, wanyama walichinjwa. Lakini dhambi ilifunikwa kwa muda, baadaye tena hukumu iko pale pale. Ndiposa wakati ulipowadia sasa, kama tulivyosema, Mungu alimuinua mwanake pekee Yesu Kristo. Sasa kabla sijafika huko, nataka kidogo hebu tuiangalie hii dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tuiangalie dhambi. Wana wa Mungu, tunazifahamu dhambi, lakini mimi leo nitazigawa hizi dhambi katika makundi matatu. Bwana Yesu asifiwe. Nitazigawa katika makundi matatu. Dhambi ya kwanza ni ile dhambi ya kurithi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya kurithi ambayo dhambi hii mtu anaipata wakati hana utashi. Yaani anapozaliwa tu anazaliwa akiwa na dhambi. Na hii dhambi inarithiwa toka kizazi hata kizazi. Dhambi hii iko ndani ya mtu hata anapozaliwa. Dhambi ipo. Angalia mtoto mdogo ambaye hajajua upanga unashikwaje au kisu kinashikwaje kuweza kumchoma mwenzie. Mtoto mdogo anashika kisu anamchoma mwenzie. Au unakuta mtoto mdogo anakuwa na hasira kali. Na wakati mwingine wazazi wanasema, lo, huyu mtoto ana hasira kama babu yake, ana hasira kama baba yake. Ni kwamba ile dhambi ameirithi. Wakati mwingine mtoto anaweza akawa mwizi, lakini wazee wanapokaa na kuangalia hilo wanasema, lakini bwana, ule ukoo ndivyo ulivyo. Unakumbuka yule mzee fulani alikuwa mwizi na mtoto wake naye alikuwa mwizi. Ona sasa na huyu mdogo ameshaanza kudokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba hii dhambi inarithiwa kwa nyakati mbalimbali, kizazi hata kizazi. Na kama nilivyosema, dhambi hii inainuka pale mtu dhamira inapokuwa sasa. Ukishakuwa mtu mzima, dhamira imekuwa tayari, unajikuta na wewe unajiingiza katika ile dhambi. Ni dhambi ambayo mtu anadhaliwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dhambi ya kurithi, ya kwamba tunairithi kutoka kwa wazazi wetu. Na mara nyingi mtu anapokuwa na shida yoyote anahitaji maombezi, tunafuatilia ukoo kwamba huyu mtu ana tatizo hili, litakuwa limeanzia wapi hili tatizo? Nasema kumbe ni tatizo la ukoo. Na ndipo tunaposhughulika na hiyo dhambi ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ya pili ambayo nitaizungumzia ni dhambi ya kuhesabiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi ya kuhesabiwa. Watu wote sisi tuliopo hapa na vizazi na vizazi tulihesabiwa dhambi kwa sababu ya ile dhambi ya Adam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu anahesabiwa dhambi hapa tulipo kwa sababu ya dhambi ya Adam. Hii dhambi mtu anaipokea pasipo yeye kuitenda. Na hii hatuipati kizazi toka kwenda kizazi, bali moja kwa moja kutoka kwa Adam kwenda kwa kila mmoja wetu. Hiyo dhambi tunayo. Sasa kama kuna hii dhambi ya kuhesabiwa, manake pia huko mbele tutaona kwamba kuna haki ya kuhesabiwa. Unahesabiwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa katika hii dhambi ya kuhesabiwa ni kwamba kutoka kwa Adam kwenda vizazi vyote. Ukisoma pale Rumi sura ya 5 mstari wa 12 inajieleza pale. Kwa sababu nina maandiko mengi sitasoma, lakini kwa wakati wako Rumi 5:12 utaweza kusoma pale, utajua jinsi ambavyo dhambi ya Adam ikatufikiria sisi wote. Lakini pia hii dhambi ya kuhesabiwa inahesabiwa kutoka kwa mwanadamu kwenda kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Pale Kristo asiyeijua dhambi anapochukua dhambi ya kwako na ya kwangu, anapochukua masikitiko yako, anapochukua magonjwa yako, ni kwamba anahesabiwa kwamba yeye ni mdhambi wakati hajatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na ndio maana saa nyingine tunajivunia tunasema Bwana Yesu alikwisha kuchukua dhambi zetu pale msalabani. Maana ni kwamba alihesabiwa dhambi ambayo yeye hakuitenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika hali nyingine ya kwamba toka kwa Kristo kwenda kwa waumini, Bwana Yesu asifiwe, tunahesabiwa haki aliyokuwa nayo Kristo, tunahesabiwa sisi wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo hiyo ni dhambi ya kuhesabiwa. Na ukitaka kujua dhambi ya mwanadamu kwenda kwa Kristo, ukisoma pale Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 24, utapata pale maelezo ya kutosha tu ambayo yatatosheleza kwenye huo ujumbe, na pia kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 21 utapata maelezo haya yanayohusiana dhambi ya mwanadamu kwenda kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na dhambi ya tatu ni dhambi binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi binafsi pia imegawanyika sehemu mbili. Kuna dhambi za kutenda na dhambi za kutokutenda. Bwana Yesu asifiwe. Katika dhambi za kutenda ni pale Mungu alipoleta makatazo kwa wanadamu kwamba usifanye hivi, usiue, usizini, usiseme uongo, wewe ukafanya kile kitu. Hiyo inaitwa ni dhambi ya kutenda. Umeiasi sheria ya Mungu. Mungu amekuagiza usifanye kitu fulani, wewe ukakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika dhambi za kutokutenda, nimesema kuna dhambi ya kutenda na sasa tunakuja katika dhambi ya kutokutenda. Dhambi ya kutokutenda ni pale Mungu anapotarajia ukishaokolewa lazima ufanye vitu fulani fulani katika ufalme wa Mungu. Vitu ambavyo amekuagiza Mungu anatarajia uvifanye, ni lazima uvifanye, mwana wa Mungu. Hatukai katika wokovu kilele mama. Tunaishi kwa mwongozo wa Biblia. Kile ambacho Mungu amekwambia usifanye, usifanye. Kile ambacho Mungu anataka ufanye, ni lazima ufanye, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wakati mwingine tukijisahau. Tunaona zile dhambi tu ambazo Mungu amekwambia usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki, ndio tunaziona dhambi. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anatarajia uvifanye, lakini wewe hufanyi. Na umekuwa shwari kabisa, wala hujioji wala hujisikii. Unaona sawa tu, unaingia nyumbani mwa Bwana, unaingia na kutoka. Huhukumiwi kwa lolote, na unasema mimi nimeokoka, nilishampokea Yesu, naendelea na wokovu wangu. Kumbe umekumbatia dhambi nyingine ambazo wewe ulipaswa ufanye vitu nyumbani mwa Mungu, lakini wewe hufanyi. Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa mfano mahali hapa. Yaani mfano mwingine ni ile hali ya kukosa nia ya kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka Mungu wetu kwa sehemu kubwa anataka haya maisha tunayoishi kila siku tuishi kwa ushirikiano, tuishi kwa kuangaliana, Tuishi kwa kutunzana, kwa kujaliana, ndio kusudi la Mungu. Lakini kunapokuwa na nia ya kutokusaidia ndani ya mtu, hiyo ni dhambi wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 na mstari wake wa 31. Mathayo sura ya 25 na mstari wa 31 mpaka 46. Nitasoma. Anasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti chake cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona umgeni tukakukaribisha, au uchi tukakuvika? Na ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akawaambia, amen nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmoja wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeona nitulie kwanza kidogo hapa kwenye hizi dhambi za kutokutenda. Hapa walokole wengi hatuchomoki. Tuko vizuri katika maeneo mengi. Pale Mungu aliposema usifanye hiki, tunajitahidi kutokufanya. Lakini katika eneo hili la dhambi za kutokutenda hatuchomoki hapo. Tumekuwa na mioyo migumu kusaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wagumu kusaidia wengine. Mungu anasema nalikuwa na njaa mlinilisha. Je, swali linakuja, je, huwa tunaangaliana sisi kwa sisi? Tunaangalia na hali za wengine? Wakati mwingine hapa hapa ndani tutajikuta kuna mwingine anakula milo yote mitatu, lakini mwingine hata mlo mmoja ni shida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatukumbusha hapa, tusikae kwa kubweteka tukaona kwamba sisi ni watakatifu sana. Tunatakiwa tuangalie hali zetu sisi kwa sisi, tutunzane sisi kwa sisi, na ndipo sasa tutakapoepukana na hii dhambi ya kutokutenda. Wakati mwingine kama sisi akina mama tunakuwa na makabati ya nguo tele tele, lakini je, kuna siku umesikia wito moyoni mwako au umesikia kuhukumiwa moyoni mwako unapomwona mwingine mavazi yake alionayo yamechakaa, mavazi alionayo unaona kabisa kwamba Jumapili ile, Jumapili ile, Jumapili ile. Je, tunafikia wakati huo? Mungu atuhurumie wana wa Mungu. Hiyo ni dhambi ya kutokutenda. Ile dhambi ya kutokumhurumia mwingine ni dhambi ya kutokutenda. Nimetoa huo mfano mmoja, lakini mifano ni mingi. Mtu utakapojichunguza, Au utakapolisoma neno la Mungu linalokuagiza ufanye vitu fulani fulani, basi vifanye, mwana wa Mungu. Kuna ile hali ya kuingia kanisani, mtu anakuja tu hana shughuli yoyote anaifanya ndani ya nyumba ya Mungu. Hiyo ni dhambi ya kutokutenda. Wewe ambaye hujishughulishi na chochote kanisani, na kuhurumia, kwa sababu wewe ni mdhambi kama wadhambi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ile hali ya kuingia na kutoka, hugusi chochote, huna huduma yoyote, wewe upo upo tu. Na pengine unakaa unakuwa ni mtu wa kulaumu, hivi viti leo vimepangwa lakini vichafu. Unangoja nani afanye? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndugu ni dhambi ya kutokutenda. Unajiona uko salama lakini hauko salama. Kuna kazi nyingi za kufanya nyumbani mwa Bwana. Naomba nikukumbushe mchana wa leo, usiwe mtu wa kuingia tu na kutoka nyumbani mwa Bwana. Angalia cha kufanya. Kama unaona huna kitu chochote cha kufanya hapa, basi waangalie hata yatima, waangalie hata wajane, waangalie wahitaji, ili utokane na hii dhambi. Tumesoma hapa. Anasema kuanzia mstari wa 41, anasema kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele mliowekewa tayari, aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula, nalikuwa na kiu, msininyweshe, nalikuwa mgeni, msinikaribishe, nalikuwa uchi, msinivike, nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa na una kiu, au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni, tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amini nawaambia, kadri msivyowatendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Kumbe unaweza ukaingia katika hukumu ya milele kwa kuto kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo sasa tumeangalia hizo dhambi. Sasa nimeziainisha hizo dhambi kwa sababu tunaona kabisa kwamba kuna wakati unafika mtu unajihesabia haki tu kwamba wewe uko vizuri, lakini kumbe hujajichunguza maeneo mengine, ukakuta kwamba uko vizuri au hauko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeshaona katika dhambi binafsi kuna hizo dhambi za kutenda na za kuto kutenda. Kwa hiyo sasa baada ya kuangalia dhambi kwa ujumla wake, wewe mwenyewe utajipima ni wapi. Sasa nirudi kwenye somo langu. Kama nilivyosema, Agano la Kale lote wenzetu walitumia wanyama. Lakini wakati wa Bwana ulipofika kwa ajili ya watu wake, Mungu alimtoa Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, ili afe msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu Kristo anatoa dhabihu mara moja kwa nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitoa dhabihu mara moja kwa vizazi vyote. Sasa tunapataje sasa huo wokovu? Ni kwamba kinachokutakiwa mwana wa Mungu, pale unapochukua hatua ya kumwamini Yesu na kugeuka kuacha dhambi, unafanyika kuwa ni mtoto wa Mungu.
Unaokolewa. Na huo ndio wokovu, kuliamini jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwamba Mungu alimtoa kwa ajili yetu. Kuna maandiko kadhaa pale ambayo pengine sitayasoma kwa sababu ya muda, ambayo yanamdhihirisha huyu Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Umepata kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika mpango wa Mungu kamili. Yesu mwenyewe kwanza anasema katika ile Injili ya Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 6, anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kumbuka kwamba Yesu ni Mungu mwenyewe. Alijishusha tu size ili aweze kukaa na sisi. Kwa hiyo Yesu huyo huyo anafanyika kuwa njia, anafanyika kuwa kipatanisho cha sisi kurejea kwa Mungu wetu, kwa sisi kuwa na ushirika tena na Mungu ambao tulishaupoteza. Tuliupoteza katika aina hizi mbalimbali za dhambi ambazo nimeziainisha hapa. Lakini pale unapomkiri na kugeuka na kuacha uovu, basi unafanyika kuwa mwana wa Mungu tena. Yohana 1 ile sura ya 12 anasema wale wote waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Lakini kuna maandiko mengine ambayo nimesema kwamba sitaweza kuyasoma yote. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 inaelezea kazi ya Yesu msalabani. Tunasoma pia Luka 2:11. Hapo pia unaweza kupata habari za huyu Yesu. Luka 19 mstari wa 10 pia unaweza kupata habari za huyu Yesu. Maandiko haya utayasoma kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Najitahidi nifundishe, sijui Mungu anipe kibali ili muweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo tunapata wokovu wetu kwa neema kupitia Yesu Kristo. Tukisoma kitabu cha Rumi sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 26. Rumi sura ile ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 26. Nitasoma. Anasema ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Maana hakuna tofauti, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake, kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabu na mwenye haki, awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya maandiko ndio hasa yanatudhihirishia kwa kina kwa habari ya wokovu wetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, huu wokovu tulionao sio wokovu wa lele mama. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema kwamba huu wokovu ni mpango wa Mungu mwenyewe. Mwana wa Mungu hujapotea. Na hata wewe ambaye pengine huko nyuma hukupata neema ya kulisikia neno la Mungu ambalo likaleta mabadiliko ndani yako wewe, nyakati zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulikuwa mgumu kusikiliza, linaingia kushoto, kulia linatoka.
Ukiangalia unaona wakati bado. Wakati wana wa Mungu umekwisha. Tutakubaliana kabisa mambo yanayoendelea sasa hivi ulimwenguni yanadhihirisha kabisa kwamba ule mwisho umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tuliobakia nao ni mchache sana. Kwa hesabu ya kibinadamu tunaona tuna miaka mingi, lakini kwa hesabu ya Mungu ni muda mchache sana. Wakati ni huu sasa wa mtu kubadilika, wa mtu kufanya mabadiliko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umefika wana wa Mungu. Wakati wa wokovu ni sasa, sio kesho. Tusipoteze muda wana wa Mungu. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Tusiendelee kuifuatisha namna ya dunia hii. Dunia hii na mambo yake vyote vitapita. Tutabakia kuwa ni watu ambao tumevuna hasara badala ya faida. Kumbuka kwamba hukumu ya Mungu iko pale pale, haijabadilika. Tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Tuendelee kuchuchumilia huu wokovu ambao tumepewa mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa baada ya kusema hayo, katika huu wokovu ambao tunataka kuzungumzia leo, huu wokovu kuna vitu ambavyo Mungu, kuna hatua ambazo Mungu ameziweka katika safari yetu hii ya wokovu. Mungu ametuwekea hatua mbalimbali ambazo mtu anatakiwa apitie katika huu wokovu mpaka aende akaupate wokovu kamili. Na hizi hatua zote Mungu anataka tuzipite kwa nyakati zake tofauti tofauti. Kila Mungu anapokutoa mahali fulani akakupeleka mahali fulani, Mungu anategemea kitu fulani kutoka kwako. Anategemea wewe ukue, anategemea wewe ubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu huu ni sawa vile vile binadamu tunavyozaliwa tukiwa toka watoto wachanga, tunakuwa hatua kwa hatua mpaka tunafikia utu uzima, mpaka tunazeeka. Na ndivyo tunatakiwa tuende katika huu wokovu. Maana Biblia inatuambia kwamba huu wokovu tunapoupata maana tumezaliwa mara ya pili. Pale tunapopokea wokovu maana tumezaliwa upya. Tumekuwa watoto wachanga. Pale unapomwamini Kristo, ukaongozwa swala ya toba, ukaanza maisha ya wokovu, tunakuwa bado tuko watoto wachanga. Tunalishwa, tunahudumiwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu, kama vile ambavyo tunakuwa katika miili hii, tunakula vyakula mbalimbali, wazazi wetu wanatengeneza lishe ili tukue sisi katika miili yetu ikue katika hatua nzuri. Lakini katika mpango wa Mungu ametupa chakula chake ambacho ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Unapolisoma neno la Mungu kila itwapo leo, wewe uliyezaliwa mara ya pili unakuwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio msosi wa mwana wa Mungu uliyeokoka. Unatakiwa upate neno la Mungu ili uweze kuukulia wokovu. Neno la Mungu kila siku litakufanya wewe ukue. Kama vile tunavyokula maandazi, tukala ugali, tukala samaki, tunaongezeka miili, tunakuwa na afya nzuri. Vile vile unapopata neno la Mungu kwa wingi, kwa vizuri, kwa wakati, roho yako inakuwa, inanenepa, inanawiri. Oh, haleluya. Haleluya kanisa. Amen. Basi kuna hatua ile ya awali ambayo nimesema, hatua ya awali ile ni hatua ya kwanza. Wachungaji watakuwa wanakuangalia, wanakufundisha neno, wanakupa mahubiri, wanakuelekeza kusoma neno, na vitu kama hivyo vinaendelea katika hali ya uchanga. Lakini kama vile tulivyo sisi binadamu, ikifikia wakati sasa baba na mama wanakaa pembeni, wewe unatakiwa sasa Ujihudumie mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ujihudumie mwenyewe, ukue wewe sasa ni mkomavu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua hiyo ni hatua ya wokovu ya wakati wa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua ya pili. Umeshakuwa mtu mzima. Wakati ulikuwa mtoto mdogo kule unalelewa, Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini kwa ujazo mdogo, kwa sababu bado ufahamu wako ni mdogo. Ulikuwa unaishi kwa kujichanganya. Ulikuwa pengine ukienda ofisini bado unapokea rushwa. Ukiwa kwenye makundi bado unasema uongo. Upo kanisani lakini bado ni msingiziaji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa tunatarajia kwamba mtu uliyeokoka huko ndani ya wokovu, ukitoka hatua ya uchanga sasa uwe mtu mzima, mtu ambaye unakula vitu vigumu mwenyewe na wakati mwingine unaviandaa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hii hatua ya wakati wa sasa inapatikana katika maisha yetu ya kila siku ya wokovu. Hii hatua inatuokoa toka kwenye matendo ya utawala wa dhambi, inatuingiza katika ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ukishaokolewa, kujazwa Roho Mtakatifu ni lazima. Bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa na mabadiliko ndani yako. Manake wewe sasa utakuwa mtu wa michanganyo. Uko kanisani umeokoka, lakini bado ni muongo, bado ni mzushi. Umeokoka lakini bado mtu una makorokoro ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sema makorokoro ndani yako. Sijui ni Kiswahili, lakini ni vitu ambavyo havifai kuwa ndani ya mtu. Kumbuka kwamba Roho Mtakatifu anapomjaa mtu, makorokoro ndani lazima yaondoke. Hatutarajii wewe ambaye umeokolewa alafu ukajazwa na Roho Mtakatifu bado tunakuona unanyemelea vibinti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye umeokolewa, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, unaonekana bado uko kwenye makundi ya masengenyo na vitu vidogo vidogo vingi ambavyo bado vinalitesa kanisa. Unajiuliza sasa, hapa kweli tumeupata wokovu kamili au bado? Kama mtu umeshakuwa mkomavu kiroho, umeshakomaa, hii michanganyo mingine inatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tumekaa wakati mwingine tunastajabiana wenyewe kwa wenyewe. Ukimwangalia mwingine mambo anayofanya unashangaa. Tena wakati mwingine sio kwamba tunashangaana sisi kwa sisi. Wakati mwingine watu wa mataifa ndio wanatushangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wa mataifa wakati mwingine wanatushangaa. Unaweza kwenda mahali unamtafuta mpendwa mwenzio. Jamani, namtafuta mama fulani, ni mwenzangu, tumeokoka. Mtu anaweza akakushangaa akauliza, unasema kaokoka. Kumbe ushuhuda wa yule mpendwa mwenzio pale anapokaa sio, anasomeka kivingine kabisa na wewe unavyomuita, kwa kadri ambavyo anaonekana kule mtaani. Jamani, wokovu ni mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni mabadiliko ya ndani ambayo udhihirisho wake lazima watu wauone. Bila udhihirisho kuona watu, wewe bado hujaokoka, bado wewe ni mtenda dhambi. Umekaa kule jirani yako analala njaa umhudumii, bado wewe ni wa dhambi, hujaokoka. Mtu anategemea wewe uliokoka, wewe uwe msaada wa wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio wokovu jamani. Huo ndio wokovu. Ufanyike kuwa msaada kwa wengine. Kuna mwimbaji mmoja alisema niwe baraka kwa wengine, si ndio eh? Uwe baraka kwa wengine. Huo ndio wokovu. Wakikuangalia wakuite wewe heri. Wakikuangalia wamtukuze Baba yako wa mbinguni. Wakikuangalia watamani wokovu. Isifikie watu waseme kwamba kuokoka kwenyewe ndio nini? Mbona tunaona waliokoka wenyewe hawaeleweki? Unamtukanisha Yesu Kristo. Unamrudisha Yesu msalabani. Tunapaswa tuishi maisha ya sasa yenye ujazo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona kwamba huna nguvu za Roho Mtakatifu, huzioni, zitafute. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tumtafute madamu anapatikana. Na hiyo ahadi ya Roho Mtakatifu jamani ni kwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukimtamani tu amepiga hodi ndani yako. Na ukijiachilia mbele zako, manake yeye ndo atakuongoza. Utakuwa sio wewe tena bali Yesu ndani yako. Tutamani kufikia hiyo level kwamba sasa Yesu ndio anatuongoza yeye. Roho Mtakatifu ndio yeye anatuongoza kila kitu. Roho Mtakatifu anatushauri, Roho Mtakatifu anatuombea, anatusaidia hata namna ya kuomba. Maana Biblia inasema wakati mwingine hatujui kuomba ipasavyo. Ukiwa na ujazo wa Roho Mtakatifu, yeye atakusaidia katika kuomba, atakufundisha lile la kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua ya sasa ya wokovu. Katika hatua sasa wokovu, inatakiwa tunda la Roho lionekane ndani ya mtu. Galatia 5:22. Tunda la Roho lionekane. Kuna vitu vingi vimetajwa pale, ikiwemo uaminifu. Wana wa Mungu wengi wetu hatuko waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie. Tunakosa uaminifu wakati mwingine. Huu ni wakati wa kujitenga na dhambi. Sio wakati wa kucheza. Unapokuwa mtu mzima, unapofikia utu uzima, maana yake watu wakukimbilie wewe kwa shida zao. Wanapokwama waone niende kwa mtu fulani pale, yeye ni mtu wa Mungu. Kama tulivyo katika maisha yuko duniani, kuna watu wazee wanaoaminika. Kunapokuwa na jambo halijakaa sawa, wanaendewa hao wazee. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendewa hao wazee ili waweze kuwasaidia. Mwana wa Mungu, popote ulipo, ofisini kwako, kwenye biashara yako, kwenye familia yako, hebu wewe jitokeze, uwe ndio msaada mahali pale, uwe ni mtu wa kutoa ushauri. Watu watake hekima kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima mwana wa Mungu hiyo hatua uipitie. Watu wakutamani, watu waje wachote vipawa kutoka kwako. Tusiwe watoto wachanga kila siku. Ifikie wakati na sisi tuweke mikono yetu juu ya wagonjwa ili wapate afya. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu ambavyo tumevizoelea kila siku tunaenda navyo. Wachungaji wetu wanaombea mpaka wakati mwingine wanachoka, kwa sababu tu watu tumeshindwa kujisimamia, bado tunataka tulelewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wale wachungaji tuwaachie kazi za watoto wachanga wazifanye, na sisi tufanye pamoja na wao huko tuliko, tusaidie watu. Bwana Yesu asifiwe. Na huo ndio wokovu. Mungu anatarajia kitu kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Dhambi za kutokutenda. Kama Mungu anatarajia kitu kutoka kwako alafu wewe usifanye, wewe ni mdhambi kama wadhambi wengine, kwa sababu umevaa dhambi ya kutokutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ninaendelea, nimesema tuna ule wokovu wa awali, lakini pia kuna wokovu wa sasa ambao tunatarajia kila mtu aingie kazini. Haleluya. Kila mtu aingie kazini. Kila mtu aingie kazini jamani. Hii ni tenda, hii ni kazi. Wokovu sio kukaa bure. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu, amini, katika hiyo hatua ya pili pia tunatakiwa tuonyeshe ushindi katika dhambi. Tunaonyesha kabisa kwamba tumeshinda, tumeishinda dhambi. Haleluya. Amen. Ushindi wa dhambi lazima upatikane. Katika hatua ya tatu ambayo zinatakiwa zipatikane ndani ya wokovu ni ile hatua ya baadaye ya wokovu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hatua hii ya tatu ya wokovu wetu, hapa tunaona waumini wanapata utimilivu wa wokovu wao. Wokovu tulionao huko mbele unakwenda kukamilishwa. Usije ukakata tamaa ukafikiri kwamba wokovu huu unaishia hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Huu wokovu ulionao ni safari tunayoendelea, huko mwisho kuna utimilifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata utimilifu wa wokovu wetu. Kwanza, utimilifu huu wa wokovu wetu kama tutakuwa waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama tutakuwa waaminifu katika huu wokovu tulionao, tukautunza, tukaulea vizuri, huko mbele tunakokwenda, Yesu atakaporudi kulichukua kanisa lake, hutaachwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tunapata kutoka kwenye vyombo vya habari. Vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi duniani vinatuelekeza, vinatuashiria ule mwisho, ya kwamba Yesu Kristo karibu atafanya nini? Atarudi kulichukua kanisa lake. Hapa tulipo ni wakati wowote ule Yesu atakuja kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo wewe uliookoka, tunatarajia kwamba lazima Yesu atakaporudi akuchukue, unyakuo usikupite, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hatua ya baadaye ambayo tunaisubiri kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiachana na ile miaka 1000 ambayo Yesu atarudi kwa utawala wake, lakini hapa katikati hapa kuna unyakuo. Wakati ule Biblia inasema watakuwa watu wawili wamelala, mke na mume, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Watakuwa watu wawili wanalima shambani, mmoja anatwaliwa, mmoja anaachwa. Mtakuwa watu mko kwenye biashara pamoja, ghafla unamwona mwenzio umuoni. Yesu amekwisha kuja kulichukua kanisa lake. Na utakapokuta kwamba mwenzio ametwaliwa, wewe umeachwa, si ni kilio cha kusaga meno jamani? Ni kilio cha kusaga meno. Vitu hivi tunavisoma kama rahisi rahisi, lakini ni maumivu makubwa. Vitatengeneza maumivu makubwa sana kwa wale watakaobaki. Imagine Mwakipunda akachukuliwa, mimi nimeachwa. Nitakuwa na hali gani? Nitakuwa na hali mbaya sana. Na wakati ule kanisa litakaponyakuliwa kwenda juu, hapa nyuma sio kwamba tutabaki salama. Watakaobaki hapa nyuma hawako salama. Kila kipindi cha miaka 7, hao waliopo huku duniani, maana yake mpinga Kristo anaanza kazi yake. Ile namba tunaisoma kila siku 666 itakuwa inafanya kazi. Kumbuka na kwamba wewe utakayebaki hutaishi hewani, utaingia kwenye mpango huo.
Inauma. Wakati umekaa katika wokovu miaka 10, miaka 20, vitu vidogo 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 vikakusababisha Yesu atakaporudi ukaachwa. Mwana wa Mungu, mchana wa leo nakukumbusha, hebu palilia huo wokovu ulionao. Shikilia huo wokovu sana. Usiache mtu akakubabaisha hapo ulipo akakutoa. Tuko katika nyakati za mwisho. Yesu atakaporudi, tunategemea kwamba tukiwa labda ataingia Jumapili, basi akitukuta hapa ghafla tuone viti vyote viko vitupu. Wana wa Mungu wote wametwaliwa. Yesu amewachukua, amekwenda kule mbinguni katika ile sherehe ya mwana kondoo. Tuko kule tunaenda kusherekea. Na wewe kama ulikuwa unafanya vitu vyote kanisani, kila mtu atakuwa na taji yake kwa kadiri ulivyotenda nyumbani mwa Bwana. Utengeneze wokovu wako sasa, ili Yesu atakaporudi asikuache. Amina. Hiyo ni hatua ya pili ya wokovu. Wokovu wa sasa. Ukiwa mtu mzima, fanya mambo ya kiutu uzima ndani ya wokovu. Hatua ya tatu ambayo tumesema kwamba A yake ni kwamba Yesu atakaporudi kulichukua kanisa lake. Hiyo ni hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hatua nyingine ni kuokolewa kwetu kutoka hasira ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukumbuke kwamba shetani alipoasi, yeye aliandikiwa hukumu ya milele. Hukumu haikuandikiwa kwetu sisi. Na ndio huruma ya Mungu ikafanya aachilie wokovu kwetu ili tuondokane na hukumu ya milele. Jamani, hukumu ya milele ipo pale pale. Na wote wale ambao hawatakaa sawa katika huu wokovu wa sasa, maana yake hukumu ya milele inatusubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatarajia uzima wa milele. Soma hiyo Yohana 5 na mstari wa 24. Yohana 5 na ule mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno la Mungu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, yale maisha ya ovyo yatatupeleka hukumuni. Hukumu ya Mungu iko pale pale. Na hii hukumu tunasema kwamba ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Hii hukumu ni ya milele. Kwa sababu tunajua baada ya ile awamu ya pili ya Yesu Kristo ya utawala wake wa miaka 1000, baadaye shetani atakapohukumiwa sasa katika umilele wake na wafuasi wake wote wataingia katika ule moto wa milele. Huko sipendi hata kusikia jamani. Sipendi hata kusikia hiyo hukumu ya milele. Mungu atusaidie tufike mahali katika utu uzima wetu tujitambue kwamba hiki tulichobeba ni kitu cha thamani ambacho kitatutoa katika ile hukumu ya Mungu ya milele. Kwa hiyo mwana wa Mungu, usipoteze wokovu huu. Maisha ya wokovu ni endelevu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya wokovu ni endelevu. Tuliokoka jana, tunaokoka leo, tuokoke kesho, kesho kutwa. Yaani kwa maana nyingine ni kwamba kila siku tufanyike wapya katika wokovu. Kuwa na mabadiliko ndani ya wokovu.
Ili tuweze kuifikiria ile taji ya uzima wa milele. Na kwa sababu hiyo basi neno la Mungu linatutakasa kila siku. Uwe msomaji wa neno la Mungu ili uweze kutakasika. Tuwe waombaji, kwa sababu tunapokuwa katika hali ya maombi ndipo tunapomkaribia Mungu. Ndipo Mungu anapoleta mafunuo ndani ya mtu. Ndipo Mungu anapofanya ukarabati ndani ya mtu. Unapokuwa katika hali ya maombi, Mungu anafanya kitu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka kwamba wewe umetengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka tu unatengwa. Umewekwa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tuwe waaminifu katika hilo, kwamba tumewekwa wakfu, lazima tusimame katika nafasi zetu. Rumi hiyo 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema itoeni miili yenu iwe kuwa dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi ndugu zangu, nawasihi katika huruma zake, katika huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, tena takatifu, tena ya kumpendeza Mungu. Ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio wokovu. Sasa wewe kama unaishi kwa kuifuatisha namna ya dunia hii, hujaokoka bado. Lazima utengwe. Lazima uache dhambi. Lazima uache uchafu. Wokovu ni lazima uwe ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapokwenda kumalizia sasa somo langu la wokovu, ninaamini kabisa kwamba kwa haya tuliyopitia, maana tumeanza kuichambua dhambi zote. Inawezekana kwamba kuna dhambi nyingine ulikuwa unaitenda bila kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo umelisikia neno la Mungu. Mungu leo amekukumbusha kwa habari ya dhambi. Lakini pia mwenendo tunaopaswa kuenenda nao katika wokovu, Mungu leo ametukumbusha. Mungu atusaidie ili tuweze kufikia ule uzima milele. Tusimame kanisa.